Jumatano nzuri kabisa tarehe 25 mwezi wa 5 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Ngasa Fumo wafunguka Simba versus Yanga Kirumba, Manula arejea mazoezini kwa usongo na Yanga kujitazama upya kiufundi. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema makocha Simba Yanga watunishiana misuli kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Coastal safi, Azam haieleweki, SMZ yabeba Serengeti Girls. Habari nyingine nasema Sugu amwalika Rais Samia tamashani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Shikalo ampa tano Diara. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo Nabi ni zaidi ya mbinu Kirumba FA. Wamaliza kusomana. Kocha wa Simba asema hatakubali kupoteza mataji yote mawili, lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mabeki Yanga sasa wawekwa kiti moto. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema kasi ya Mayele Mpole ya waibua wadau nchini. 14 idadi ya mabao waliofunga Mayele Mpole katika ligi kuu. Kinara wa mabao Serengeti amekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Mbappe aitaja Liverpool. MC Bala arudi kwa kishindo. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Kariakoo Derby, wachezaji Simba kiti moto, waambiwa lazima kieleweke. Yanga kuiwinda Simba Shinyanga. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema wanachama wa Simba Sports Club wahoji aliko Crescentus Magori, wasema ukimya wake unawatia wasiwasi. Coastal Union yainyoa Mbeya City 1-0 barazani kwake. Habari nyingine nasema Yanga ya waonya watakaouza jezi za ubingwa kabla. Na Nandi apewa tuzo na YouTube kwa kufanya hili. Ni lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema refa ni huyu, kambi Simba Yanga zanoga, Yanga versus Simba CCM Kirumba, Azam Sports Federation Cup Jumamosi Mei 28 Mwanza. Ni huku Yanga ikiongoza katika ligi kuu Tanzania bara kwa pointi 64, wakati Simba wakishika nafasi ya pili na pointi zao 51. Yanga wakiwa michezo 26, Simba michezo 25. Kapombe aanza tizi, vidole vya Aishi Manula viko hivi. Haya, na habari nyingine nasema mtoto wa Julio asema ilipo jezi ya Mayele. Nabi asema we wanazuga. Pablo aambiwa lazima ashinde. Europa leo ni AS Roma versus Feyenoord saa 4 kamili usiku. Na gazeti Raia Mwema lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na timu zilizocheza fainali shirikisho la Afrika. RS Berkane, Orlando Pirates haziwezi kuidharau. Si bure kushika nafasi ya 14 katika ubora Afrika, lakini bado inahitaji kuwa na uwekezaji mkubwa. Gazeti wa Machinga Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Ihefu wakabidhiwa kombe lao la Championship. Ihefu Sports Club wakishika ubingwa wakichukua ubingwa wa Championship. Na tumalizia basi na gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kisa Simba Nabi afanya kikao na Mayele usiku. Wahamisha kambi, azuia sherehe za ubingwa. Wa Morocco wakubali kuipa Simba beki. Na habari nyingine nasema Yanga wamuingiza chaka Pablo Mwanza. Inonga asema Yanga wagumu ila tutapambana. Simba kutumia mbinu za kafu kuimaliza Yanga. Na jina la Mayele lajadiliwa kambini Simba. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 25 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana, Jumatano njema.